Familia ya Amina Dadacha Barmin waomba msaada kwa wahisani kufanyiwa upasuaji wa uvimbe uliopo mgongoni. Mtazamaji wa runinga ya Waso, tunakupatia ilani kwamba picha tutakayokuonyesha yaweza kukutia tumbo joto au kukuweka hofu. Akizungumza na meza ya runinga ya Waso, babake binti huyo Ali Dadacha Barmin amesimulia kwa ufupi kuhusiana na ugonjwa unaomkabili binti yake ambao ni uvimbe mgongoni ambao uliweza kutokana baada ya kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta mnamo mwaka 2022, na tatizo hilo lilianza alipokuwa darasa la 8.
Mimi niko na mtoto wangu ambaye amedhofika, ako na ugonjwa ambaye inaitwa neurofibromatosis. Huyu mtoto wangu anaitwa Amina Dadacha Barmin. Amina Dadacha Barmin alipata hii ugonjwa wa uvimbe 2021 akiwa darasa la 8. Kwa sasa Amina ako Lokoloko Girls, ako form 2. Baada ya hii uvimbe kumsidia mwaka wa 2022 mwezi wa 4 tulimpeleka kwa upasuaji kwa Kenyatta. Alifanyiwa upasuaji kapunguza hiyo uvimbe. Baada ya kupasuliwa ilipata kurudi tena. Kwa sasa tangu hiyo uvimbe ilimpata, amejaribu tumemtoa kwa shule, hapumui vizuri, hana starehe akiwa kwa shule. Sasa inabidi tunazunguka na yeye na kutafuta wafadhili ya kutusaidia. Mtoto huyu baada ya hiyo uvimbe tena kurudi, tunataka tena kurudisha kwa hospitali nyingine huko Amerika ambaye inadili na mambo ya neurofibromatosis. Hii uvimbe sio cancerous, ni neurofibromatosis. Ni uvimbe ambaye ikipata daktari yake kamili itaisha.
Vilevile Bwana Dadacha ametoa wito kwa wahisani na viongozi kujitokeza kufadhili upasuaji na matibabu wa binti yake nchini Marekani ambapo gharama zote ni shilingi milioni 10.
Sisi tangu jilali kubwa ilianza mahali iliisha, hatuna uwezo yoyote. Kwa sasa tunalilia kwa wahisani, viongozi wetu wapate kutusaidia ili msichana yangu apate tupeleke hiyo hospitali ya inaitwa Osborn Head and Neck Institute in Lagos Angeles in California. Kwa hivyo ningeomba wahisani waweze kumchangia gharama yake ya kufikisha huko ili apate kusaidika ni milioni 10. Kwa hivyo ninaomba wahisani wahurumie familia yangu na mtoto yangu ili waweze kumchangia tumfikishe katika hiyo hospitali ambayo inahusika na mambo ya neurofibromatosis. Na hakika akifikishwa huko atasaidika. Kwa hivyo kwa sasa hatuna uwezo yoyote, uvimbe ilimzidi, tulimleta kwa matibabu hapa na pale, tuliona hataweza kusaidika, na sasa the only solution ni kumpeleka mpaka kwa hiyo hospitali. Kwa hivyo yangu ni kulilia kwa wahisani watuhurumie, wahurumie Amina ili apate kutolewa ugonjwa ambaye inamsumbua ili apate kuendelea na masomo yake.
Hata hivyo, mwenyekiti wa machifu aliyestaafu hapa kaunti hii ya Isiolo Hassan Hokicha ametoa wito kwa wananchi na viongozi wote kufadhili matibabu ya Amina Dadacha ili arejelee maisha yake ya kawaida, kwa sababu hali hiyo inazidi kumwathiri kisaikolojia.
Vile mmesikia baba ya msichana Bwana Dadacha Barmin, huyu msichana hapa Isiolo, kwanza hii familia since walikuja wako miezi 6 hapa Isiolo. Kukuja kwake, kitu ya kwanza walikuja kutafuta usaidishi, na hiyo usaidishi ya kwanza imefanyiwa matibabu ama operation huko hospitali ya Kenyatta, ambaye kwamba picha ya hiyo karatasi ya operation ndio hiyo. Ya pili, diagnosis ile ya kuonesha kwamba ugonjwa wake kwa ile lugha ya udaktari mimi sielewi, ndio hii. Kwa hivyo hii msichana iko hali mbaya zaidi. Sisi kama viongozi ya Isiolo tushaelezana wale viongozi wetu. Kwa hivyo nami vile vile naomba Wananchi watukufu ya Kenya kwa jumla, huyu msichana hali yake ni mbaya zaidi. Msichana ambaye kwamba ugonjwa wake hii alianzia akiwa darasa la 8. Saa hii ako form 2. Since then, kitu ya kwanza kutoka ugonjwa hiyo ilianza, ako na depression, hawezi kula chakula, hawezi ongea vile inavyotakikana, amejitenga kutoka, kwa maana kwa ajili ya uvimbe. Mnaelewa hali ya usichana, naye mnajua mbeleni alikuwa sawa, saa hii hali nyinyi mwenyewe katika picha ambayo kwamba mlioneshwa hapa mshaona. Kwa hivyo I appeal to viongozi wetu wa Kenya kwa jumla wasaidie, hasa upande ya Marsabit County na Isiolo County. Na ninaomba kwa wahisani, hasa NGO yetu ya Kenya mzima, wakiona hii picha, tafadhali ile huruma ya binadamu, huruma ya usichana ambaye kwamba angestahili kusoma mpaka university, lakini kwa ajili ya shida hiyo katika form 2 hataweza kusoma. Kwa hivyo wananchi kwa jumla, ninaomba hiyo msichana apate msaada vile inavyotakikana.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV, kukujuza na kukuburudisha.